Leo nimefarijika sana kuona kwamba kundi la vijana wa Kitanzania ambao wamefunga safari kutoka maeneo tofauti ya nchi kuja kutembelea michoro yetu ya Kondoa Irangi, hasa katika kipindi hichi ambacho dunia ipo katika janga la ugonjwa wa corona. Tanzania kama nchi tumejiandaa vya kutosha kuweza kupokea wageni mbalimbali ambao wanakuja kututembelea, lakini pia sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao ndio msimamizi mkuu wa kituo hichi, tumefarijika kuona kwamba utalii ni sekta ambayo inaendelea kukua hasa kipindi hichi ambacho dunia inahangaika na corona, na kwamba maeneo yetu tumeyafungua rasmi, yako wazi wakati wote, na huu ni mfano tu wa wageni ambao wamekuja kututembelea leo ambao wamefurahia na kujifunza mambo mbalimbali ambao yanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tunaahidi na tunawahimiza Watanzania kuweza kuendelea kututembelea na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tulionayo, lakini hasa urithi huu ambao wa malikale ambao tunao katika maeneo yetu, lakini pia hifadhi za misitu ambazo tulizonazo, lakini maeneo mengine yote ya hifadhi za asili ambazo tulizonazo katika nchi yetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kama wito kuwaomba wananchi wa Tanzania na nje ya Tanzania kuendelea kututembelea maeneo yetu na kufurahia.
Kuna changamoto za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuzimudu, na kwa kweli kabisa nimemaliza kilomita zote zilizopangwa kutembelewa kwa baskeli mpaka kufika kwenye mapango haya na kuweza kuona utalii huu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Naomba nichukue fursa hii vile vile kuwahamasisha wanawake wenzangu, wakina dada, wakina mama, pale ambapo wanapata fursa ya kufanya michezo, mazoezi, basi wawe wanaweza kufanya hivyo, wafanye. Lakini vile vile sio lazima kwenye michezo tu, hata kwenye haya mambo kama ya utalii ambayo yanakuwa organized na vyama tofauti tofauti, unaweza usishiriki kwa kuendesha baskeli, lakini ukashiriki kwa kuja kuona. Kwa hiyo na yenyewe vile vile ukaweza kujifunza vitu vingi ambavyo ni urithi mkubwa kwa taifa letu.
Mashindano mara kwa mara Dodoma. Sasa hii ni mara ya kwanza tunafanya, sio mashindano, ni kama kufurahia ndio baisikeli.
Katika matembezi yetu tulikuwa watu 30 na tulitegemea kupata watu wengi zaidi, lakini nafikiri muda tu watu umekosa, lakini tutategemea kwa mwakani watu wataendelea kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo na target yetu pia hii Tour de Kondoa itaendelea kila mwaka.